Juhudi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kutaka kupiga mnada mali ya mamilioni ya pesa ya aliyekuwa mhasibu mkuu wa hazina ya kitaifa Patrick Otieno Abachi anayoshukiwa kupatana nayo katika kashfa ya Anglo Leasing. David Kasembeli anatuarifu zaidi.
I have said that there are many places.
Majaji Asike Makhandia, Jamila Mohamed na Daktari Imana Laibuta walisema kuwa ilikuwa haki tu kuhifadhi mali hiyo na kuzuia tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuziuza, huku wakisema kuwa nia kuu ni kusubiri uamuzi wa mahakama hiyo ya rufaa. Patrick Otieno Abachi aliyekuwa mhasibu mkuu wa hazina ya kitaifa alisema kuwa kati ya mali yake ambazo zinapaswa kuchukuliwa na tume ya EACC ni pamoja na nyumba ya familia yake iliyo Kitengela na zingine ambazo Abachi alisema kuwa alipata muda mrefu kabla ya kipindi kinachodaiwa na tume ya kupambana na ufisadi EACC wakati wa uchunguzi wao. Majaji hao walisema kuwa wana uhakika kwamba ombi la Abachi ni la muhimu zaidi wakati mali zingine zinajumuisha nyumba ya familia yake ambayo inaweza kusababisha kufukuzwa kwao pamoja na pesa zilizowekwa kwenye akaunti zao, na kwa hivyo lazima kesi hii iangaliwe kwa umakini zaidi. Mnamo Novemba mwaka jana, Jaji Mumbi Ngugi aliamua kuwa mali ya Patrick Abachi iliyokadiriwa kuwa ya thamani ya shilingi milioni 80 wakati wa uchunguzi ulioanzishwa mnamo mwaka 2008 na kuwa zilikuwa zimetokana na mapato ya uhalifu na inapaswa kurudishwa kwa serikali. Aidha, majaji wa mahakama ya rufaa walibaini kuwa ikiwa mali hiyo itauzwa, hatua hiyo itasababisha ugumu kwa Abachi pamoja na familia yake. Mali hizo ni pamoja na vipande tisa vya ardhi vilivyo eneo la Mavoko katika kaunti ya Machakos na Kitengela kaunti ya Kajiado, nyumba ya vyumba vinne eneo la Mavoko, vyumba vinne eneo la Parkview Estate South C hapa jijini Nairobi, nyumba katika Mugoya Estate na mali huko Nyali kaunti ya Mombasa. Mahakama pia iliamuru kuibwa kwa magari tano, pesa katika akaunti tatu ambazo hazijafahamika hadi kufikia sasa na shilingi milioni 1.99 ambazo zilikamatwa kutoka nyumbani kwake mnamo Novemba 28 mwaka 2007. Jaji Ngugi ambaye kwa sasa ni jaji wa mahakama ya rufaa alibaini kuwa Abachi alipewa fursa ya kueleza chanzo kamili cha pesa hizo ikizingatiwa kuwa hailingani na mshahara wake. Ushahidi uliowasilishwa kotini ulionyesha kwamba Abachi alikuwa mhasibu mkuu katika Wizara ya Kilimo na alikuwa anapata mshahara wa shilingi 54,000 na baadaye alihamishiwa katika Wizara ya Hazina ya Kitaifa. Kufikia mwaka 2008, Abachi alikuwa amepata mali yenye thamani ya zaidi shilingi milioni 80 ambazo alisajili kwa majina yake, ya mkewe, watoto na jamaa na pia kampuni ambazo yeye ndiye mmiliki mkuu wa umiliki. Tume ya EACC ilisema kuwa uchunguzi wao ulibaini kwamba Abachi alihusika moja kwa moja na shughuli za pesa za Anglo Leasing na kuidhinisha malipo hayo kwa kampuni za uongo. Aidha, EACC ilisema kuwa mali hizo zilikuwa mapato ya wizi kwa sababu alishindwa kuzionyesha katika stakabadhi zake wakati alipokuwa akielezea chanzo cha utajiri wake na kwamba zilinunuliwa kutokana na matumizi mabaya ya ofisi, kwani inasemekana alitumia nafasi yake kujipatia faida katika kipindi cha miaka 5 kati ya mwaka 2002 na mwaka 2007. Ushahidi ulionyesha kuwa Abachi alikuwa akiweka fedha katika akaunti yake ya benki kila siku, kiasi ambacho kingejumuisha hadi shilingi 70,000 kwa muda wa siku 2 na kima cha shilingi 300,000 kila mwezi, lakini kulingana na EACC alikuwa akipata mshahara wa jumla ya shilingi 35,000. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.